Tumeona hapa kikipigwa mbungi kipigo kweli kweli. Tuambie kwanza kile ambacho umekiona kwenye timu ya wanawake.
Ni mechi nzuri sana na sisi mpinzani wetu kwenye ligi ya wanawake ni JKT Queens, ndio watu ambao huwa wanahatarisha maisha yetu ya kuchukua ubingwa na ndio timu ambayo imekuwa ikitupa upinzani mgumu kweli kweli. Leo hii ilikuwa ni mechi ya kufa na kupona kwa upande wetu, aidha wao ama sisi, ndio ilikuwa mechi ya kuamua ubingwa na tumepata ushindi wa magoli 4. Kwanza ni muda mrefu sana Simba haijapata mabao 4 mbele ya JKT. Mara nyingi wanatufunga 1-0, 2-0 ama tukiwafunga wao 2-1, lakini leo tumeweza kupata mabao 4 kwa JKT Queens. Ni jambo la kujipongeza sana. Mechi haikuwa rahisi hata kidogo. Walianza wao kutangulia, tukasawazisha, wakatuongeza, wakatuongeza, shughuli ikawa nzito kwa upande wetu, lakini wachezaji wetu wakaonesha utulivu na ukomavu wa hali ya juu, wakaweza kurejea mchezoni na hatimaye tukapata ushindi wa magoli 4-3. Sisi kama Simba tunasema ya kwamba taa ya kijani kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya wanawake imewaka hii leo. Tumebakiwa na michezo mitatu ambayo sioni Simba Queens ikidondosha pointi hata moja katika michezo hiyo mitatu. Ukiangalia msimamo wa ligi tunaongoza kwa alama 2 mbele ya JKT Queens.
JKT
Sidhani kama kuna mechi ambayo tutaweza kudondosha huko mbele. Lakini lazima tutambue kwamba sasa ndiyo ligi inaanza. Upinzani sasa ndio utakuwa mgumu kweli kweli, kwa sababu naamini Queens JKT hawako tayari kuona wanapoteza ubingwa kwa mara ya pili mtawalia. Kwa hiyo mechi hizi ambazo zimebaki, vita itakuwa kubwa kweli kweli, lakini na sisi tuwaambie vita hiyo tutaipigana na uwezo wa kuipigana vita hiyo tunayo mpaka tuchukue ubingwa.
itakuwa kubwa sana.
Tunataka ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, tunataka ubingwa wa wanaume ambao tutaupata tarehe 15 Juni. Tunataka ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho Afrika.
15 semaji. Umejiwekea kabisa matarajio hayo.
Yeah. Tunataka ubingwa.
15 mwezi wa 6 hiyo.
Yes, tunataka ubingwa. Tarehe 15 Mwenyezi Mungu akitujalia tunakwenda kukabidhiwa ubingwa wetu pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ambayo ni dabi hiyo siku hiyo. Semaji, hiyo siku itakuwa mechi ya dabi.
Wasipokuja tunakabidhiwa ubingwa kwa wao kutofika uwanjani moja. Wakija tunawafunga, tunakabidhiwa ubingwa. Kwa hiyo hakuna option, yani zote nyeusi.
Wanajiuliza hivi, kwa nini semaji anapata ujasiri wa kusema kwamba lazima apate matokeo kwa Young Africans?
Simba ninayo, timu tunayo ya kufanya yote hayo, na tunazungumza hivyo kwa ujasiri mkubwa sana. Na jambo moja la kuongeza tu ni kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 5 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunachukua ubingwa wa Afrika.
Afrika.
Tarehe 15 tunakwenda na kombe letu uwanjani. 15 mwezi wa 6 hiyo tunaliweka pale. Atakayekuja kucheza na sisi tarehe 15 mwezi wa 6 ataliona kombe letu pale.
Mnatangaza ubingwa mapema semaji.
Ataruhusiwa kupita kulibusu kombe letu la Afrika.
Mbona mnaanza kutangaza ubingwa mapema semaji? Kwani ligi tarehe 22 ndio inaisha?
Wewe. Hii ni Simba Sports Club. Hapa hatuzungumzii timu ya Ngonjera ama timu ya mipasho. Hapa tunazungumzia timu ya mpira wa miguu ambayo tumewekeza kwenye mpira wa miguu.
Ya mpira wa miguu.
Tumewekeza kwenye football 100%. Kwa hiyo tunachokizungumza tunakuwa na uhakika nacho.
Msimamo wao uko vile vile, maji yaliyotulia, eh?
Siujui msimamo wao, msimamo wao siujui. Sisi tunajiandaa na mechi zetu.
Hawachezi
Tumebakiwa na mechi ngapi? Tumebakiwa na
takriban 4.
mechi 4. Mechi nyingi zimebaki. Kwa hiyo tuna kibarua na Pamba kesho KMC hapo tuna kibarua na KMC.
Kesho KMC.
Tukitoka hapo tunakwenda zetu kwenye michuano ya kimataifa. Tukirudi tunamalizana na Singida Singida yule. Baada hapo ratiba nyingine itafuata. Kwa hiyo sisi tunajiandaa na mechi ambazo zipo mbele yetu na zimetangazwa na bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Ulimsikia lakini semaji la Pamba Jiji ambaye kesho mnakwenda kucheza nao?
Kwanza sijamsikia, huwa sisikizaji.
Watoto wadogo mara nyingi. Kwanza lazima tukiri ya kwamba tuna mchezo mgumu sana hiyo kesho. Mimi Tanzania hii hakuna afisa habari ninayemsikilizaga, labda tu nikwambie hivi.
Hata Zaka.
Yani siwezi, yani anaongea nini cha kunifanya mimi nikasikiliza, sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nawaonaga tu tukishafika uwanjani, na wewe upo, na wewe upo, okay sawa. Lazima tukiri ya kwamba tuna mchezo mgumu sana kesho. Pamba Jiji hajawahi kuwa mpinzani mwepesi, na katika mechi zetu ngumu ambazo sisi tunazijua ni pamoja na mechi za Pamba Jiji. Watu wote ambao wamelamba sukari huwa ni ngumu sana kucheza nao, mechi zinakuwaga ni ngumu kweli kweli. Tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu mbele ya Pamba Jiji. We clearly understand ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Tunawaheshimu Pamba kwa ubora waliokuwa nao. Tunaikumbuka mechi ya kwanza namna ambavyo tulipata tabu kupata ushindi pale nyumbani kwao CCM Kirumba. Kwa hiyo tunaamini ugumu ule utaendelea kwa sababu ubora ule Pamba wanao. Na Pamba ni katika timu ambazo zina uwezo wa kucheza mpira wa kiushindani kweli kweli. Kwa mechi kesho itakuwa ngumu, lakini mechi itakuwa nzuri, na kwa ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club tunaamini tutapata matokeo mazuri. Angalizo langu kwa Pamba, wana timu nzuri, yani hilo halina mashaka hata kidogo.
Sahihi kabisa.
Wana timu nzuri, wanashika nafasi ya ngapi?
13.
13. Wana timu nzuri, wana timu nzuri mno, na kesho waje waoneshe kiwango chao, waje waoneshe ubora wao.
Semaji, ningekugusia hapo kwenye Pamba hapo. Mimi nilizungumza naye akaniambia kwamba nyinyi mnatamba na Mpanzu lakini yeye hamfahamu Mpanzu kama mawinga aliyokuwa nao.
Sawa sawa. Kwa hiyo Pamba Jiji waje wacheze mpira. Uwezo wa kucheza mpira Pamba Jiji wanao. Wana hiyo quality, wana huo ubora, wana huo uzoefu, wanaweza wakacheza na wakatupa upinzani mzuri tu. Waache mentality za kishamba shamba zile za kuja kutaka kupoteza muda, kuja kutaka kupamia wachezaji, kuja kutaka kufanya fanya mambo ya hovyo hovyo. Waachane na hiyo mentality. Wenyewe waje wacheze mpira, watu wa enjoy mpira, kila mtu aondoke na matokeo yake pale. Waamuzi wetu wamebadilika sana siku hizi, wanasimamia kanuni na sheria kweli kweli za mpira wa miguu. Ukilala anabonyeza stopwatch yake pale. Kwa hiyo usitegemee utapoteza muda alafu watu watakuacha tu hivi hivi. Kila sekunde utakayoipoteza italipiwa kwenye dakika za nyongeza. Hilo tunawaambia mapema. Kwa hiyo wasishangae sisi tukaja uwanjani na taa zetu kabisa.
Na taa kwa ajili ya nini semaji?
Tukaja uwanjani na taa ili wakipoteza muda ikaja kuongezwa dakika nyingi, giza likaingia, tunawasha.
Nyie mnakuwa mmekamilika.
Huo ndio ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwa yale malalamiko yale vipi yale?
Yepi yale?
Yale ya muda yale, anasema kwamba mechi zenu muda unakuwa mwingi sana.
Yaani kama mtu anapoteza muda, mechi sisi tutacheza hata siku mbili.
Hata siku mbili.
Nakwambia
Semaji.
kama unapoteza muda hata siku mbili mfululizo, sisi tutacheza mechi. Tunacheza, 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 tunacheza mpaka dakika 90 za kwenye saa ya mwamuzi zikamiliki. Na hapa niwe very clear, watu waachane na saa ya Azam TV pale, ile ni non-stop, ile haisimamagi.
Zikamilike.
Ile inasimamaga tu half time, ikirudi inaendelea pale pale.
Ndio. Sahihi kabisa.
Saa ya kufuata ni saa ya mwamuzi.
Ya mwamuzi.
Kwa hiyo kama dakika 90 za mwamuzi hazijakamilika, siku 4 tunacheza mechi moja.
Siku 4 mpaka kieleweke.
Ahmed, mnaelekea kileleni kwa upande wa timu ya wanawake, huku kwenye timu ya wanaume mnaendelea na viporo.
Nakuhakikishia.
Mipango ikoje nako katika kuhakikisha kwa maana mnaongoza ligi katika pande zote mbili?
Ni faraja kubwa kuona timu yetu ya wanawake tumepata ushindi hii leo. Na umepata ushindi dhidi ya nani? Hilo ndo jambo la msingi. Unapata ushindi mbele ya mpinzani wako ambaye unawania naye ama unagombea naye ubingwa. JKT Queens ndio mpinzani wetu sisi kwenye ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo kupata ushindi mbele yake maana yake ni kwamba automatic unameliminate yeye kwenye mbio za ubingwa. Ni Ushindi wenye thamani kubwa sana na ni ushindi wenye maana kubwa sana kwa sababu umeturejesha kileleni, lakini umetuweka karibu zaidi na ubingwa wa ligi kuu ya wanawake. Na sisi intention yetu ni kuchukua ubingwa wa wanawake kwa mara nyingine tena. Na kwa hapa tulikofika, tukiwa tuko mbele kwa alama 2 dhidi ya mpinzani wetu JKT Queens, tunasema ya kwamba hatutapoteza hata alama moja katika mechi ambazo zimesalia.
Ilikuwa inaumiza kichwa kiasi gani kurejea kileleni baada ya JKT kukaa kileleni kwa muda mrefu?
Tulikuwa tunataka ubingwa. Sasa uweze kupata ubingwa kama haushindi michezo hasa hii ya mwisho tena dhidi ya mpinzani wako ambaye unaona. Kwa hiyo tusingeweza kupata ubingwa bila kumfunga JKT Queens. Tumemfunga JKT Queens, maana yake sasa njia yetu ya kuelekea kwenye ubingwa iko karibu mno, na mimi naamini Simba Queens anakwenda kutetea taji hili. Sioni katika mechi zilizosalia eti akatokea mtu wa kutuzuia, sioni. Simba Queens ya hivyo haipo.
Semaji, ilitangazwa kwamba mechi ya KMC ingefanyika Tabora, lakini leo tumepata habari kwamba mechi itafanyika KMC. Unalielezea vipi hili swala, imekuwaje
Kwanza sijapata hiyo communication kama mechi itakuwa ni wapi? Itakuwa ni KMC badala ya wapi? Badala ya Tabora. Kama hivyo ndivyo basi tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza KMC, kwa sababu logistically Tabora ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa sababu tunabidi tuondoke hapa kati ya tarehe 11 au 12. Sasa uende Tabora, utoke Tabora, urudi mjini, utoke mjini, uanze safari ya kuitafuta Morocco. Sijapata bado communication ya mwisho kama kweli hiyo limewezekana, lakini kama hilo limewezekana mechi yetu kuchezwa KMC, tuna kila sababu ya kuwapongeza uongozi wa KMC kwa kuwa na ni wivu tu baada ya kuwafunga.
baada ya kufungwa?
Baada ya kuwafunga ni wivu.
Ni hivyo
Sisi ndo wale watu. Ndani ya siku 3 tumewapelekea kilio JKT.
wanawake na wanaume,
Tumeanza na JKT Tanzania, tumempelekea kilio na tumempelekea kilio mwingine JKT Queens. Sisi ndo Simba Sports Club, watu wa ubaya ubwela. Kwa hiyo kama KMC wamehamishia mechi hapa, ni jambo la kuwapongeza sana kwa sababu wamejali uzalendo, wametuhurumia sisi ambao kimsingi tuna jukumu kubwa la kuiheshimisha taifa.
michezo inafuatana sana. Hamkutamani mechi ya KMC labda ingeahirishwa?
Kwa hapa Dar es Salaam haina shida. Tunakidimua na Pamba Jiji kesho, tuna relax kidogo, tarehe 11 tunamalizana na KMC. Baada hapo tunakwenda kuuana na RS Berkane.
Semaji, hujasikia kuhusu kurasa 167, mashtaka ya kurasa 167 yanayowazungumzia nyie kwamba mnapendelewa
Sijasikia. Sasa hiyo 167 ni msimu mmoja au tangu klabu yao imeanzishwa?
kwa msimu huu?
Wana hatari.
Kurasa 167.
Wana hatari. Sijasikia.
Ahmed, mnaiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa na mko katika hatua ya fainali, mnakwenda kuanza tarehe 17 na mnakuja kumaliza tarehe 25. Nini unaambia wana Simba hivi sasa kwa kile ambacho kipo ndani ya kikosi chenu?
Tuanze maandalizi. Tuanze maandalizi hivi sasa kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 17 na 25. Huu ndio mchezo ambao hautakiwi mtu kufanya makosa hata kidogo. Ni mchezo ambao tunalazimika kupata ushindi kwa namna yeyote ile. Kwa hiyo wanasimba, tutakuja kuzungumza vizuri, lakini tuanze maandalizi hivi sasa.
Sawa, nashukuru sana wasemaji.